Haitakuwa sahihi, ila tu ni kwamba uingizwaji wa dawa za aina yoyote nchini unahusisha idara nyingi sana. Kuna watu wa TRA, kuna watu wa Clearing and Forwarding, kuna watu wa mkemia mkuu na wengine labda ambao siwajui. Hawa ambao tunawashikilia wanatoka idara ya TRA. Swala la pili ni orodha iliyokabidhiwa kwamba kuna watoto wa vigogo au hakuna watoto wa vigogo. Naomba kuhakikishieni kwamba yeyote aliyetajwa kwenye orodha hiyo ambayo ni orodha yenye fumbo ataguswa. Hatutazami kwamba kigogo ni yupi na yupi sio kigogo. Yaliyomo mle ni majina ya wahalifu kama wahalifu wengine.
Umenikwepa kamishna hapo.
Ni maswali mazuri. Orodha ya kwanza, orodha ya pili, utajwaji na kutotajwa, yote ni mifumo ya uhakikishaji kwamba makosa haya yanayosumbua mitaani hayaendelei kusumbua tena. Yako makosa yaliyo wazi na yako makosa yaliyojificha. Kwa hiyo yaliyo wazi utajua yalikuwa kwenye hatua ipi na yaliyojificha yako kwenye hatua ipi na yanafuatiliwa kwa mfumo upi. Swali jingine limehusuje endelezo lake? Kuripoti. Nakushukuru sana. Kwa ujumla wake, mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya imetangazwa siku 4-5 zilizopita. Pamoja na kutangazwa, bado mamlaka za kuzuia na kupambana na makosa ya aina yote nchini yako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa hasa jeshi letu la polisi. Kwa hiyo kuripoti polisi na kutoripoti hapa, sidhani kama ni kitu cha kutufanya tushangae. Nakushukuru sana.